Ukishapata leseni, si umeingia kwenye kumbukumbu, umerasimishwa. Lakini mimi nafahamu bado kuna watu wanaochimba bila kuwa na leseni. Si wapo jamani? Uchimbaji usio rasmi ni lazima tuutokomeze, iwe ni moja ya agenda yenu. Kuhakikisha kwamba popote mlipo, kila mkoa wafanye ranking, wajue nani anachimba madini yetu bila kuwa na leseni.
Ajenda ya CHAMMATA inaelezwa na mwenyekiti taifa Simeon Kituyo, huku mwenyekiti wa CHAMMATA mkoa wa Mwanza Sabana Salinja wakijidhatiti kuyafanyia kazi, ikiwemo lile la utoroshaji wa madini.
Kwa hiyo niseme viongozi wote wa mikoa, wenye viti, makatibu, pale sisi kama CHAMMATA tutakaposikia mkoa fulani kuna utoroshaji na broker yuko ndani, maana yake sisi tutaanza kuwajibishana sisi kwa sisi. Sababu kwa nini niwaambie leseni zilizuiliwa ikawa ni ya kimkoa? Ni kwa sababu ya utoroshaji.
Tuko bega kwa bega na serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan kupambana na utoroshaji wa madini. Hatuko tayari kuona mtu anatorosha madini na sisi tukimwangalia tu. Lazima tutambue kwamba sisi mabloka, pesa inayojenga mashule, inayojenga mahospitali, inayosomesha watoto wetu ndio hii ambayo tunayokusanya sisi mabloka. Tunapodhibiti tunainua uchumi wa nchi yetu.
Matumaini ya Wizara ya Madini na wajumbe hawa ni kuona chama hicho kinatatua changamoto za wafanyabiashara na kuwa mstari wa mbele katika kutetea rasilimali hiyo ya madini.
Kwa sisi ni daraja kati ya wachimbaji na madila, lakini kati ya serikali na wachimbaji, kwa sababu ukiangalia kwenye dhahabu na kwenye madini mbalimbali, serikali inapata kodi na tozo kutoka mikononi mwa mabloka.
Furahi kuona kwamba mnatekeleza majukumu yenu, mnapata riziki zenu, lakini na mnasaidia sasa serikali kuweza kupata kodi ambazo ndio baadaye zinasaidia kutupa huduma mbalimbali.
Lakini kusema na kweli, tangu tumeanzisha chama tumeona manufaa makubwa sana. Kwa hiyo changamoto kama hizo za utoroshaji na nini tumezisemea, tumewaelimisha mabroka wetu.